Basi niseme nini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Niseme nini mimi Mpoki Kamina Mwandagasya? Mimi ni yule yule tu wa jana na leo. Nipo hapa kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha yale ya kuungaunga au maisha yale ambayo ni ya michongo. Niwahi kuzungumza siku moja ya kwamba katika moja ya mataifa, katika moja ya miji ambayo inalindwa zaidi duniani, moja ya miji ambayo inalindwa zaidi duniani. Nyie miji yenu hailindwi. Pale kwa mfano kama pale Dar es Salaam pale likipewa kombora si habari inakuwa imeishia hapo. Au pale Nairobi likipewa kombora habari zinakuwa imeishia hapo. Au pale Lagos pale Nigeria likipewa kombora pale si habari inakuwa imeishia hapo. Au pale basi Cape Town Afrika Kusini ikipewa kombora si habari inakuwa imeishia hapo. Au pale basi Rwanda pale upande wa Angola likipigwa kombora pale habari zinakuwa imeishia hapo. Au pale basi Kinshasa pale Kongo ni Kinshasa likipigwa, kwa sababu kwa maana ni kwamba miji yetu sisi asilimia kubwa hailindwi, lakini miji ambayo inalindwa zaidi duniani, katika moja ambayo ya miji ambayo inalindwa zaidi duniani ambayo ni ngumu kuipiga kirahisi rahisi, basi huwezi kuacha basi mji unaitwa Tel Aviv ama kwa jumla Israeli ni moja ya nchi tu ambayo inalindwa zaidi duniani, lakini moja pia nchi ambayo hauwezi kuivamia kirahisi rahisi, hauwezi kuivamia kirahisi rahisi kama unavyotaka wewe. Israeli inalindwa zaidi. Sasa utakumbuka siku moja nyuma hapa ninavyozungumza na wewe, utakumbuka serikali ya Israeli basi ilipata kushambulia Beiruti. Beiruti ikashambuliwa, na kwa mara ya kwanza katika historia ya vita vya Israeli na Lebanoni tangu vita vya mwaka 2006, vita ambavyo vilidumu kwa siku 33, vita ambavyo vilipigwa kwa siku 33. Unaambiwa kwa mara ya kwanza ndani ya siku moja watu 200 walikufa ndani ya Beiruti. Hii ni kutokana na kombora kubwa ambalo serikali ya Israeli ilipiga, sio ballistic, ni kombora tu la kawaida ambayo serikali ya Israeli ilipiga ndani ya Beiruti na kusababisha watu karibia 200 kwenda 500 huko, wengine majeruhi kwa sababu ya kombora moja tu. Hii haijawahi kutokea katika historia ya dunia tangu mwaka 2006 vita vya Israeli na Lebanon ambavyo vilichukua siku karibia 33. Sasa ukiachana hayo majibu ambayo aliyatoa, majibu ambayo walikuja kujibu sasa hawa wazee wabishi wa mwaka 1985, wabishi basi wa kusini mwa Lebanon, nazungumzia Hezbollah, chama hiki ama kikundi cha Mwenyezi Mungu ambacho kinaungwa mkono na serikali ya Irani. Ukumbuke wakati huo huo pia nao zungumza kwamba Donald Trump amemwambia Vladimir Putin akitaka Marekani pia iache kuisupport Ukraine, inabidi pia Urusi aache kuisupport Irani. Yaani ukitaka amani, yani kwamba ukitaka amani siku zote amani huwa itafutwi, amani huwa inapiganiwa, amani huwa itafutwi, amani inapiganiwa, mazingira ya amani inapiganiwa. Unakuta hata Afrika, ndio maana mataifa mengine ya Afrika walipigania uhuru wao kwa jasho na damu, lakini mataifa mengine yaliomba tu yakapewa tu uhuru wao. Kwa hiyo ukitaka amani siku zote fahamu kwamba amani huwa haitafutwi, amani basi huwa inapiganiwa kwa nguvu na jasho na damu. Sasa sikiliza kauli ya Trump, amesema hivi. Amesema kwamba kama Urusi anataka Marekani isi support Ukraine, isisaidie Ukraine, basi afahamu tu kwamba basi na yeye pia Urusi anatakiwa aache kuisupport Irani ama kuisaidia Irani kama ambavyo anavyofanya sasa hivi. Kauli hiyo imemuibua Vladimir Putin, sio zamani wa KGB, na kusema kwamba huo ni upuuzi na huo ni upumbavu, ataendelea kuisupport Irani na ataendelea pia vile vile kuichabanga Ukraine. Amezungumza pia nani? Amezungumza Vladimir Putin. Lakini pia vile vile Donald Trump amekuja na hofu kidogo, amekuja na hofu ya kwamba amemkumbusha Harris Kamala, amemkumbusha Harris Kamala, mwanamama huyu ambaye anatazamiwa pia kuja kuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa la Marekani. Kumbuka Marekani ni taifa ambalo halijawahi kuongozwa na kiongozi mwanamke tangu lipate uhuru wake mwaka 1776 hivi ninavyozungumza. Lakini kama hiyo haitoshi kwamba Donald Trump Ya kwamba hivi ya kwamba amemkumbusha Harris Kamala, amemkumbusha pia Joseph Biden ya kwamba wakumbuke kwamba huyu Vladimir Putin ambaye wanapigana naye, ambaye wanashindana naye, hakuna njia nyingine zaidi ya kukaa meza moja na kuzungumza akamaliza akaisha. Huyu Vladimir Putin ndio aliyemshinda Adolf Alois Hitler. Kumbuka nimewahi kuzungumza mimi na nimewahi kuchambua hapa nikawaeleza kwa kipindi kirefu kwamba Urusi ilimshinda Adolf Hitler mwaka 1945. Vita vilianza mwaka 1941 mpaka 45. Urusi ndio aliyekuwa wa mwisho kabisa kwenda kufagia fagia na kumuondoa Adolf Hitler pale nchini Ujerumani. Kumbuka kama hiyo haitoshi, kumbuka kwamba huyu Urusi ndio taifa ambalo pia liliingia vitani na kumfagia na kumuondoa aliyekuwa mbabe na mtawala wa Ulaya, mtu pekee, kiongozi pekee, binadamu pekee aliyetawala Ulaya kwa kutumia mfumo wa continental system. Continental system. Namzungumzia Napoleon Bonaparte alipigwa mbele ya Vladimir, mbele ya Urusi kipindi hicho miaka mingi iliyopita, katika miaka ya 1810 mwaka 1812 Bonaparte alikuwa ni mbabe, alipiga Ulaya nzima isipokuwa Uingereza, akaenda mpaka kule Moscow, akaenda kuambulia kipigo na kichapo cha mbokoko, akashindwa vita. Kwa Donald Trump ametukumbusha kwamba amemkumbusha Harris Kamala, amemkumbusha Joseph Biden ya kwamba kumbuka Urusi unayepambana naye, Urusi huyu walimtoa kimasomaso, walimfua vibaya mno Napoleon Bonaparte. Urusi huyu unayepambana naye ni nchi ambayo pia ilimtoa kimasomaso, walimfua vibaya mno basi mtoto wa Alois, namzungumzia Adolf Alois Hitler. Kwa hiyo akawatahadharisha kwamba itumike njia nyingine, itumike njia nyingineyo ili kuweza kumaliza huu mgogoro, lakini kumtoa Urusi pale alipo ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Urusi anapenda vita, amezoea vita na yuko kwa ajili ya vita, na mara nyingi wanapenda kupigana vita vya muda mrefu, yani wanaweza wakapenda vita vya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo huyo ndo Vladimir Putin. Lakini kama hiyo haitoshi, utakumbuka tu ufahamu tu kwamba vita bado vinaendelea. Sasa nchi ambayo moja jimbo ambalo nchi ambayo ni ngumu kuivamia, moja mji ambao ni mgumu pia kuivamia, ufahamu kwamba ni pamoja na mji wa Tel Aviv. Tel Aviv. Sasa baada ya Tel Aviv kuipiga Beirut na kusababisha mauaji ya watu wengi pale na vifusi vya kutosha na hali kuwa mbaya, fahamu kwamba sasa Wahuthi ama Hezbollah, wabishi wa kusini mwa Lebanon, wabishi wa mwaka 1985, Hezbollah wakapiga ballistic missiles moja kwa moja mpaka Tel Aviv. Ballistic missiles moja kwa moja mpaka Tel Aviv. Kumbuka Wahuthi watumia ballistic missiles, na kumbuka sasa hivi ninavyozungumza kwamba pia vile vile Hezbollah wametumia ballistic missiles dhidi ya Israeli, lakini kwa sababu Israeli ina mifumo ya ulinzi ambayo ni bora zaidi duniani, mifumo ya ulinzi ambayo ni imara zaidi duniani, basi ile ballistic missiles ambayo kombora hilo limetengenezwa Irani, sio kwamba Hezbollah ndio wanalo kombora. Sio kwamba Hezbollah, isipokuwa kombora hilo limetengenezwa wapi? Iran. Hilo kombora paka nazungumza la ambalo Hezbollah wameipiga Tel Aviv. Tel Aviv ni moja ya mji mgumu sana kuushambulia, lakini hivi tunavyozungumza limeshashambuliwa vya kutosha, limeshapigwa vya kutosha, limeshachachafya vya kutosha. Watu hawana amani Tel Aviv, wanaishi kwenye maandaki huko chini, kwenye underground chambers. Amani ndio kwa sababu Tel Aviv inapigika, lakini ni kwamba wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Israel ana mifumo ya ulinzi ambayo ni bora zaidi duniani, ambayo inasaidia kwa asilimia kubwa kupangua mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanywa na Hezbollah tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka hivi ninavyozungumza, Hezbollah hajawahi kuacha kuishambulia Israeli. Ndio kwamba hali ni ngumu. Hali ni ngumu sana kwa upande wa taifa la Mwenyezi Mungu. Hali ni ngumu sana kwa upande wa taifa la Mwenyezi Mungu. Na wote ambao basi mnaliombea muendelee kuliombea, lakini wamesema kwamba atakayetudhuru tunamdhuru zaidi, atakayetuharibu tunamharibu zaidi, atakayetufanya tuishi kwa wasiwasi tutamfanya aishi kwa wasiwasi zaidi. Ni watu wa kisasi. Na kisasi cha Israeli ni kikubwa na ni kikali mno. Yaani kisasi cha Myahudi ni kikubwa na ni kikali mno. Watu wengi tu watakiwa tu wafahamu. Sasa hivi wanafanya kushambulia majengo, kushambulia makazi ya Hezbollah, kushambulia kambi za Hezbollah, kuharibu haribu maeneo. Wanajipanga kwa vita vya ardhini.
Wanajipanga kwa vita vya ardhini, lakini kwamba kwanza angani kwanza. Angani kwanza. Sasa niusomee kidogo kombora hilo ambalo tumelichambua kidogo katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Ni kombora ambalo la ballistic ambalo lina masafa ya kati kilomita 500, kilomita 400 mpaka 500, tofauti na kombora ambalo Wahuthi wabishi wa Yemeni ambalo waliipiga nayo Israel, ilikuwa ni kombora la masafa marefu lile la kilomita 1500 mpaka kilomita 1000 mpaka kilomita 2000. Ni kombora ambalo wametumia Wahuthi, wametumia Hezbollah, ni kombora ambalo limetengenezwa nchini Irani ambalo limetumika kuipiga Tel Aviv. Sasa nikusomee kidogo tu hapo ufahamu hili ni kombora la aina gani na ni kwa nini basi imekuwa ni mapema hivyo kwa taifa hili la Lebanon ama kwa Wahuthi, kwa Hezbollah kutumia kombora la masafa ya kati la balastiki dhidi ya taifa la Mwenyezi Mungu, dhidi ya taifa la Israeli, japo ni kwa kutumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kombora hilo limeweza kupanguliwa, hakuna madhara yoyote makubwa ambayo yameletwa na kombora hilo, lakini bado mashambulizi makubwa yanafanyika katika taifa hilo mpaka hivi ninavyozungumza, kwamba bado hali ni mbaya pande zote mbili. Ukiangalia kauli ambayo ameitoa Benjamin Netanyahu, amesema kwamba bado yeye wanaendelea na vita na hawatamuogopa mtu yoyote yule na hawataacha kuishambulia Israeli, hawataacha kuishambulia Irani, hawataacha kuishambulia Hezbollah, hawataacha pia kuwashambulia Hamas, hawataacha pia kuishambulia huko Syria. Manake Israeli anapigana vita saba. Israeli anapigana vita saba, yaani anashambulia pande zote saba, yaani na majeshi ya dunia na wabishi wa dunia, sababu wabishi wako Mashariki ya Kati. Wabishi hasa wako Mashariki ya Kati, wao ndio wabishi. Lakini ndugu yangu nimalizie kitu kimoja hapo, ndugu yangu Muhenge ama ndugu yangu Mahenge kutoka kundi la Ijue Afrika amejenga hoja yake hapa, naomba nikusomee pia, inaweza kukusaidia ndugu mpenzi msikilizaji. Ndugu mpenzi msikilizaji, kuna hoja imejengwa hapa. Nipo mimi hoja kuchambua, ukiipenda sawa, usipoipenda pia sawa. So tupo kwa ajili ya kutoa elimu ama taarifa na maarifa. Anazungumza ndugu yangu Mahenge, anasema tatizo la Waarabu kama wa Palestina, Yemen, Irani na zile nchi zenye migogoro na mashetani weupe wanatumia uwezo mdogo kutafuta utatuzi mgumu. Mahenge anajaribu kutoa hoja yake na yeye pia katika kundi la Ijue Afrika na Baba wa Kivita na historia ya dunia. Anasema tatizo la Waarabu kama wa Palestina, Yemen, Irani na zile nchi zenye migogoro na mashetani weupe. Mashetani weupe ni Umoja wa Ulaya. Mashetani weupe ni wazungu kwa ujumla, hao ndio mashetani weupe, kwamba wanatumia uwezo mdogo sana wa akili zao kuweza kutatua changamoto ama matatizo magumu. Amezungumza Mahenge. Bado wanakalili imani itawapa ushindi kwenye nguvu wasizo nazo. Yaani kwamba Mashariki ya Kati ama Hezbollah ama Wahuthi ama Islamic Jihad ama the Resistance Army of Iraq ama Hamas, kwamba wanatumia, wanaamini ya kwamba imani yao, wanatumia kwamba imani, yani wanaweza wakashinda vita kupitia imani yao, kupitia dini yao, ndivyo ambavyo wanaamini. Anazungumza ndugu yangu basi Mahenge. Wanafikiri walivyoweza kuvamia Afrika miaka ya nyuma na kutawala ukanda wa kaskazini, wanadhani wanaweza kuwafanyia hivyo wazungu. Yaani Waarabu miaka ya nyuma waliweza kuvamia Afrika na wakatawala ukanda wa kaskazini, na mpaka sasa hivi ukanda wa kaskazini uko chini ya mataifa ya Kiarabu. Ni Waarabu tupu ukanda wa kaskazini. Ile sema kaskazini mwa Afrika ni sehemu ya Afrika, ila Waarabu walivamia miaka hiyo. Sasa anasema kwamba Waarabu wanafikiri kwa sababu waliweza kutawala Afrika, kuvamia Afrika miaka ya nyuma, hivyo wanaishi kwamba wanaweza kutumia mbinu hizo hizo kuwadhibiti wazungu, ambaye yeye Mahenge amewatafasiri kama hawa ni nini? Kama hawa ni mashetani basi weupe. Anasema ambapo muda wote wanaangalia tabia zao, wani wazungu muda wote wanawachunguza na kuangalia tabia za Waarabu. Yaani wana uwezo ambao hawana, yaani Waarabu wana uwezo ambao hawana, ndio Mahenge wa watu. Lakini Waarabu wana uwezo, wana moyo, wana morali, wana juhudi. Ingekuwa Waarabu wana uwezo mkubwa wa kijeshi, Wana teknolojia kubwa ya kijeshi. Ingekuwa sio wasaliti, ingekuwa sio watu, sio wabaguzi, sio wasaliti, ingekuwa sio watu kugeuka, kwa sababu Waarabu wao kwa wao watu wanatumika vibaya. Waarabu wao kwa wao, wapo Waarabu ambao wako upande wa Marekani, wako Waarabu ambao hawajulikani wako upande gani, wako Waarabu ambao wapo katikati, wako Waarabu ambao wana msimamo mkali, wako ambao hawana msimamo mkali. Yaani Waarabu wao kwa wao wamegeukana, hawaelewani wao kwa wao, na hii inawafanya wanakuwa dhaifu zaidi. Ina maana wangekuwa na uwezo mkubwa kiuchumi, wangekuwa na uwezo mkubwa wa teknolojia, wangekuwa na uwezo mkubwa katika sehemu nyingi sana, wasingekuwa wasaliti, wangekuwa wanaungana kutatua changamoto zao, Waarabu wangekuwa wako mbali sana, mbali sana. Lakini Mahenge anasema kwamba hawa watu wana uwezo ambao hawana. Wanaamini kwamba wana uwezo ambao hawana, kwa sababu wa mzungu huyo huyo ameshafanikiwa kuwatawanya. Mzungu amefanikiwa kuwavuruga. Mzungu amefanikiwa kuwavuruga Waarabu kabisa, amefanikiwa kuwatawanya kabisa, wamegawanyika katika vipande vipande, na mzungu anajipigia tu, anajipigia tu kadri siku basi zinavyozidi kwenda. Hoja ya Mahenge bado sijamaliza, taendelea wakati mwingine. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asante sana Wakurungwa, asante sana Wanazengo, tupo kama tupo tulikuwepo.